Time to testify the goodness of Jesus Christ.
Bwana Yesu asifiwe kanisa. Shalom. Naitwa Thomas. Natokea sehemu inaitwa Pallisa. Ni mashariki mwa Uganda. Mimi ni raia wa Uganda na nimetokea Uganda hapa so nitatumia Kiswahili kwa sababu Kiswahili nakifahamu vizuri. Awali ya yote namshukuru Mungu wa baba yetu wa kiroho. Nimemjua kwa muda mfupi, lakini naamini yeye ni baba yangu. Kwa sababu kwa muda mfupi ambao nimemjua, nimekutana naye, kuna mambo ambayo yametokea ambayo nilikuwa naamini hayatawezekana tena. Nilikuwa naamini kabisa hayatawezekana, na nilikuja hapa nikiwa nimekata tamaa. Nimeamua kwamba nirudi katika maisha yangu ya zamani. Nilikuwa nakunywa pombe, nilikuwa nafanya mambo ya vurugu, nilikuwa napigana sana mtaani, nilikuwa napigana sana, nilikuwa nafanya fujo, lakini Mungu akanisaidia. Nimetokea kwa familia, ili ni wape ushuhuda vizuri. Familia, baba yetu alikuwa aliacha watoto tukiwa watoto 55, watoto wake wa kuzaliwa, na aliacha mama wa mama zetu kama 15, uondoe na wale ambao wameondoka, walikuwa wameondoka. So aina ya familia ambayo nimekulia ilikuwa ni ya shida kidogo. Yeye alikuwa ni Uganda, tuna mambo ya machifu wa kikabila, mambo kama hayo. So yeye babu yetu wakati wa ukoloni alikuwa ni colonial administrator, alisaidia wakoloni. So akapewa sehemu kubwa sana. So tulikuwa kama ni kijiji almost. Lakini familia ilikuwa ni ya shida kupita shida, yani nikisema shida is problem after problem. Na mimi ikatokea kwa mama yetu tukawa tunalengwa zaidi, kwa sababu mama baadaye aliamua akaondoka na akatupeleka kanisani. Na mimi baba yangu akaniita akaniambia, wewe ndio sababu kwa watoto wote nilikuwa namfanana kila kitu. Akasema wewe ndio mtoto wangu, yani nilikuwa nakupenda sana, lakini kama umeamua kwenda kwenye mambo ya kanisa, you get problems after problem. Na nakumbuka alitulani openly. Kuna kipindi even alisema mtakufa, mtapata ajali. So mimi nilipotoka akakataa kutulipia ada, lakini kwa ukata, to make it short, Mungu akatusaidia kwa ugumu, kwa kupitia ugumu mkubwa, kufanya kazi ngumu, kazi ambayo yani uwezo ukatakia mtoto wake aifanye. Nikafanikiwa, nikaenda mpaka chuo kikuu, nikamaliza. Lakini nilipomaliza chuo, mambo yakawa ni mazuri. Nilijiona nilikuwa na neema sana. Mungu akawa ananisaidia, nakutana na watu wananipenda. Lakini unakutana na mtu leo ambao ni wa maana, hata viongozi wa serikali, lakini after sometimes huyo mtu anakuacha, sijui kafa nini, vitu kama hivyo. So ikawa ni shida. So risk ilipofika 2013, somehow nikapata tatizo. Nilikuwa South Africa by then, nikapata tatizo ambayo nilijua kweli nitakufa. Somehow Mungu akaniponya, nikajikuta Nigeria. Mtumishi baba yetu aliondolewa na Mungu Akaniambia, if you didn't come here by 2013 you would be dead. Sababu nilikuwa nimeshaoa, nimekimbia hata Tanzania mambo ya ndoa, kwa sababu hata ndoa ilivurugwa kabisa. Na ilikuwa ni neno la mamangu wa kambo. Kuna siku alisema, akasema ukioa, kwa sababu mimi kwa familia mimi ndio nilikuwa kwanza kufunga ndoa. Nilifungia hata nilioa Mtanzania hapa. Wakasema kwa sababu umeenda ukaoa Mtanzania alafu ukafunga ndoa ya kilokole, hiyo ndoa itawezekana. Na kweli ilikuwa ni shida. Mimi na mke wangu hatukuwahi kuelewana hata siku moja. Baada ya ndoa kuanzia 2009 mpaka recently nilipokuja hapa kwa Nabii Sanga, tulikuwa tujawahi kukaa sehemu tukaongea, tukapanga, tukaomba kwa pamoja, hata ukaa yani kwa pamoja under the same roof maybe for over 2 weeks, ilikuwa haijawahi kutokea kwa zaidi ya miaka 10. Na nilikuwa nimeacha, nimetoka hapa nikaenda nikasema after all, nikamwachia watoto wawili, nikasema I don't care kwa sababu mimi kwanza sio Mtanzania, let me go back to my country. Ndoa imefungwa Tanzania, Uganda, nikaambia itambulike. I went back. So nilipo nikaamua, yani it's a long story lakini to cut it short, nikaamua kwamba let me marry, nipate mke mwingine niendelee na maisha. Nikasema nataka niishi maisha ambayo ni ya wayward, kama unajua neno wayward, maisha ambayo ni ya zigzag, yani wild life kabisa. Nikasema, I remember even speaking, nikasema, nikaambia rafiki yangu, nikaambia Mungu, nadhani kwenye list ya watu binadamu duniani ambao amewaumba, either ananichukia, hanijui, au kanifuta kwenye list yake ya watu ambao anawapenda, hanipendi. I believed kwamba God does not love me completely. Baada ya matatizo, ni mambo mengi ambayo yalitokea, mambo mengi, kuna ajali, nilinusurika ajali, kuuawa kwa risasi, mambo mengi. Lakini nikafika muda nikakutana na mtu akaniambia, lakini brother, ukiangalia angalia marafiki zetu ambao wameondoka, angalia familia yako unakotoka, ndugu zako wote wanakuonea wivu nini, you travel nini, mambo kama hayo. Anasema hujafa mpaka saizi. La kweli you still believe kwamba Mungu hakupendi? Akaniuliza akasema kweli, do you believe? Nikafikiria ndani mwangu nikasema sawa, mimi sijali. So siku moja one day nikaa naangalia, nilikuwa kwenye Emmanuel TV, I don't know what came, wakawa naonyesha clip, ndio nikamuona prophet.
There's a journey before you. And at the same time, I see God want to use you.
Yes, very true.
And you have that heart.
Yes, very true.
Okay?
Thank you.
I want to see you, please.
One day nikaa naangalia, nilikuwa kwenye Emmanuel TV, I don't know what came, wakawa naonyesha clip, ndio nikamuona prophet. I think baada ya prophet kufa, tulikuwa tumekaa na rafiki yangu, namwambia Bwana, kama huyu amekufa, then nikaambia ole wetu, nikaambia if that man can die then is we don't have anybody. Kama TB Joshua anaweza kafa akaondoka ghafla hivyo, then I use the name to hell with us. Jamaa akasema ndio baadaye kulikuwa clips nyingi kwenye, tukaenda kwenye YouTube tukaangalia Prophet Sanga, akasema ah, huyo ni Mtanzania sawa. Prophet Sanga kaambia yeah, he's a young man. Akasema yule akasema let's check on, tuangalie kwenye Facebook. Tukaenda YouTube, Facebook ndio tukamkuta, lakini kwenye video ambazo zilikuwa zinaonyesha Tukaangalia, tukaona the way he does things is almost similar to the way prophet was working. Sababu mimi I believed in my heart that anybody who does ministry, anayehubiri mambo mengine ambayo ndani na what prophet was teaching, upendo, kusamehe, kuvumilia, naona huyo sio mtumishi. That's what I used to believe. So when I saw those videos nikasema let me try, niangalie. Tukaenda kwa Facebook, tukapata Facebook, tukatuma message. Na hiyo message mtu akaijibu, tukauliza, is this Prophet Sanga? If you are the one or the administrator of the page, can you give us the number of Prophet Sanga? Ndio mtu akajibu, I don't know who responded, akatuma namba ya simu ya WhatsApp. Ndio nikaanza connection, communication, nikaja hapa, nikafika hapa kanisani. So ilikuwa nadhani mwezi wa 7 hivyo, mwisho mwisho hivyo. Nikasema Mungu, kama huyo ni prophet, if he is a true prophet of God, namba moja, sihitaji vyovyote, I don't want mambo ya familia, sitaki azungumzie sijui mambo fedha nini. If he can talk about my country, sababu sisi Uganda tulifika saizi kitu ambacho tunacholilia Mungu zaidi, Waganda wote, yani mtu hawalilii sijui pesa nini nini, tunachoomba ni amani tu tu, kwamba hata kama nimelala sina pesa sina chakula, lakini amani. Wote, hakuna Mganda ambao unakuta nakwambia kila mtu analia tu Mungu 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 nini nini, mpaka watu wengine walikata tamaa. Saizi wote ambao wamekata tamaa wanamuomba Mungu, anasema hatuwezi kuleta mabadiliko katika taifa letu unless Mungu aingilie kati. So nikasema Mungu, kama wewe ni nabii, naomba nikimwona azungumzie kuhusu taifa letu. Nikasema Mungu asipozungumzia kuhusu my country, then I don't want anything, I rather die. Kwa sababu what is the use of living in a country people are dying, mambo vurugu, ikitokea uchaguzi wote hata wa diwani ni shida, ikitokea ubunge ni damu. So when I came here, Nabii Jaja, he wasn't in the service. Kuna mtumishi alihubiri, mama kahubiri, nikasema what is the problem? The prophet is not here. Nikampigia baada ya ibada yule mdada aliye nialika, tulikuwa tunaongea kwa simu hatujaonana. Nikamwambia niko kanisani, lakini is it possible to see the prophet? Akaniambia yes. Prophet akakubali kuniona. I was very happy. Na namshukuru Mungu kwamba nilipomuona aliniambia kuhusu, he told me, akasema umekata tamaa. Na ni kweli nilikuwa nimekata tamaa na nilikuwa nimepata mchumba ambao we going to marry. Nikasema I don't want anything. Lakini kwa hilo nataka nimshukuru Mungu kukutana na nabii. Mungu ameniponya kifo, to be honest speaking, because the day I met the prophet, the prophet told me about the country. Huo usiku huo nimekuja, nimeacha nani my bag somewhere, nimekuja kama ndivyo hivi. Akaniambia usiondoke, panda gari tunaenda mlimani huo usiku. Nenda ukalale mlimani huko ukamuombe Mungu kuna vitu Mungu atakusaidia. Nimeenda mlimani nikakutana na mtumishi hapo, nadhani nilikaa kama siku mbili hivi. Nobody knew the reason, lakini nilipokaa pale nimuomba Mungu, I prayed from the heart. One, I was praying for my country. Number one. Two, ilibidi nimshukuru Mungu kwa maisha, life. To be honest, I'm supposed to be dead. Na nilikuwa namkosoa Mungu, sijawahi kumwambia Mungu asante. Ndio nikasema baada ya yote, na nilikuwa napuzia sana ushuhuda. Sema I don't even want, sitaki. Yaani Mungu, Yaani nilikuwa kama na mgogoro na yani kama na beef na Mungu fulani hivi. Kwamba kwa nini hivi? Kuna kipindi kwa tunasema kwa nini where the Tanzanians, kipindi especially kipindi cha corona tulikosoa sana, kwa nini Watanzania wao wanaenda makanisani, watoto wao wanasoma, sisi tumefungiwa barakoa, alafu ukitoka tu nje bila nani unaweza hata ukarushiwa risasi. Na watoto wetu mpaka saizi hajaenda, miaka miwili hajaenda shuleni. So tulikuwa tuna yani it developed a clash between me and God. Nikana nasema this God is not fair, unaona? Lakini nilipofika mahali, I tell you the truth, kwa sababu nikasema God, I really thank you, kwa sababu licha ya matatizo yote, licha ya matatizo, we are still surviving and alive. Yani that's what I can say. Kama sisi kama Waganda, I mean, kuwa tupo. Nadhani nikitoa Mtanzania nikimpeleka Uganda hapa ambao amewahi kuishi huko anajua you cannot survive. Hapa naona watu wanalalamika oh nini nini, lakini yani hapa there is peace. Ukiwa na amani, ndugu zangu, unaweza ukamwabudu Mungu freely. Naona hiyo ni baraka kuliko mambo mengine, sijui magari, nyumba, nini, bla bla. Naamini hivyo ndio kitu nachokwambia. So nikamuomba Mungu. Bado sijatoka yani mlimani, yule mtu akawa anatuma message. Huyo msichana ambaye alikuwa na tuna had planned I go is that anatuma message kwa mama yake. Message ghafla ikaja kwa simu yangu, anasema mama, nimepima na ukimwi. You get the point?
Huyo mchumba huyo mpya.
Yes. So na nikakumbuka kuna mama yangu alisema akasema nyie wote mtakufa ukimwi. Nakumbuka hicho kipindi nikaambia mama, mimi piga huu siwezi nikafa na ukimwi hata siku moja. Nikaambia never. So na kwa kwenda, kwa sababu nilikuwa naenda kwa TB Joshua mara nyingi na manabii wengi nimeenda hata South Africa. Ndugu zangu wote, dadangu wa kwanza tuko saba, mama moja, tulikuwa tuongei. Wakana nishtumu akasema mimi ndio nimewasababishia matatizo, hawana ndoa, matatizo yote wanasema mimi ndio nimeleta tatizo kwa sababu naenda kwa wachawi, waganga wa kienyeji, manabii wanasema ni wachawi. Mimi na ndugu zangu tulikuwa tuongei, hatuwasiliani, hata ukipata tatizo hawajali. Kwa mfano kipindi bomu inapigwa pale Nigeria, nilikuwa Nigeria by then, nikatoka kabla, wakawa kakaangu mmoja akawa anasema Tom anaweza kawa amekufa, ni kama they were happy kwamba mara yeye anaweza kama amefia kwa mganga wake. Ndugu yako mama moja baba moja. You get the point? Hatuongei, uadui wa hali ya juu. Na kwa mfano kuna mimi mke ambaye nimeoa hapa Tanzania ni mweupe. Sisi Uganda where I come from, kwetu familia nadhani mimi ndio, to be honest, you get a point. Binti yangu baadaye nilitoa binti yangu hapa nikampeleka kusoma awe nyumbani, asome nyumbani. Binti mkubwa saizi ni miaka 11, mweupe sana. Siku moja kuonyesha gravity ya chuki kati yetu, dadangu akamuona binti yangu, akamwangalia, akasema, akamwambia mama, akasema Tom inabidi aende apime DNA. You get a point? Na sio kwa utani, yani anaona kwamba yule mtoto sio wa kwangu. You get a point? Lakini nilipokuwa hapa, the whole story has changed. The whole story Has changed. Dada yangu alinipigia simu akaniambia, najua brother, nilikuwa nakutafuta, vipi, uko wapi? Nikamwambia niko Tanzania. Nimesafiri niko Tanzania. Akasema, nimekumisi lakini nimeenda kule nyumbani, nimeona binti yako. Nimemuona, she's a nice girl, lovely. Nimemnunulia zawadi nyingi nyingi. She's a good girl nini from nowhere. Kakaangu pia kuna mdogo wangu, yeye alipataga matatizo kwenye mtihani wa form 6, alikuwa among the top 10 Uganda, akaenda Makerere kufanya engineering, full government bursary, akachanganyikiwa akili. Miaka 10 amesoma hajamaliza hiyo course, baadaye akaacha, akaanza kuhangaika, yani karibu afe, karibu wamuue. Kuna siku hata alipata kichaa, yani mapepo yakampeleka kwenye kambi la jeshi, akaingia kwenye nyumba ya brigedia, akaenda kwenye chumba chake akalala. Yule akaja akamkuta, unaona, na alikuwa na bastola, alikuwa anataka muue. Mara nyingi alikuwa anapigwa sana. Kuna kipindi pia aliwahi kupigwa na boda boda mtaani Kampala. Watu wanayejua Kampala Center kuna boda boda wengi, so na wanavurugu, walimpiga mawe, watu wakamsaidia. Kuna kipindi alijirusha kwenye magari anataka afe, lakini kilichotokea yule alipomkuta pale, mke wake akaja akamwambia, no, mume wangu huyu ana shida, simjui, simjui. Na nadhani yule askari bodyguard wake wakaja yule wakamwambia, no, afande, usimpige, don't hurt him, we need to listen to him. Baadaye ndo akagundua hana tatizo. Lakini kilichotokea mida baada ya maombi, huyo kaka yuko vizuri sana, amepona, na akaitwa tena Makerere, akasema siwezi nikarudi Makerere tena, akasema siwezi nikarudi mambo ya kusoma, akasema nilikuwa nimesoma engineering ya kutosha. Akasema mimi nitaenda. Akanipa siku moja prayer request kwenda nayo Nigeria. Akasema nataka nianzishe na ni mambo ya welding milango, so ana design, akaanzisha kiwanda. He is doing very excellent mpaka na supply serikalini. So akasema hamna haja ya kurudi chuoni tena, I have the knowledge. So anaendelea vizuri mpaka saizi. Alikuwa anamtukana TB Joshua, lakini saizi ananiambia manabii, God bless them. Ndio saizi ndiye anaanza kutambua hilo. So yuko vizuri, hana shida.
Pigie Bwana Yesu makofi.
Lakini mimi nakumbuka every time I went to Lagos nilikuwa naombea familia yangu, that was the first thing, na nilikuwa namuombea sana, na niliwahi kumwambia prophet, nikaambia kuhusu, akaambia no problem, God will do everything. Na pia akaniambia your family, akananiambia kila mahali, kila muda ananiambia go back to Tanzania, me go back to your wife. Lakini mi napoona sitaki kabisa, naona tuelewana, tuwezi tukakaa tukaelewana. Mpaka siku moja nikawa Botswana, kuna mtumishi mmoja nilikuwa kule pia, nikana attend kanisa lake, niko ndani ya kanisa akaja kwangu akaniambia, naomba kwa vyovyote you need to reconcile with your wife for things to move on. Akalipia ticket ya ndege akaniambia go to Tanzania, bring her. Nikamwambia yule aweza akakubali, akasema no, you go, the grace of God will help you. Nilikuja hapa nikakaa mwezi mmoja na nusu na mconvince, nina tiketi kila kitu, hela, pambana pambana pambana, mwisho wa siku akakubali, tukaenda tukaongea. Baada kurudi still the same problem, lakini when I was here prophet alituita tukaongea, aliniambia you've done everything but I know God has a solution through me to you. Na aliongea naye everything, tunaendelea vizuri, we talk.
Mpaka saizi she wants to go to Uganda, we are going together ili amuone hata mtoto wake, kwa sababu binti yake alikuwa hajamuona miaka 2, ni kama alikuwa hajali kabisa binti. Mtoto ananiambia mama, sasa vipi mama nitamuonaje? Unaona, once in a while ndio unampigia, mpigie mtoto wako, ongea naye. So na watoto wakaa kama wanakuwa affected.
Amani inakuja sasa rasmi kwa mara ya kwanza kwamba tunaweza kukaa tukaongea. Kwa miaka mingapi umesema? 10 au 20
10 na from 2009
mpaka leo. Jamani, watu wanaojua hesabu ni miaka mingapi? 12.
Ndio.
Usifikiri kitu cha kawaida. Na ameshapambana, atafuta mwanamke mwingine wa kuoa. Anachati na mama yake, mama, nimepima. Ehe. Ulipopata hiyo message ulijisikiaje kwanza? Ulijibu au ulinyamaza?
Nilinyamaza. Baadaye akaniuliza kuna message ulipata? Nikaambia sijapata. Akasema, akakaa kimya. Baada ya muda nikamwambia kuna message iliyokuja, nimeona tatizo nini? Kwa sababu alikuwa na force. Unajua, labda ushauri kwa ndugu zetu wanayekuwa hata kanisani, uchumba nini, mtu anakuja kanisani lakini akirudi sijui ana boyfriend, wanashiriki kimwili. Naomba ni mambo mabaya. Alikuwa na force, unaona, lakini Mungu alinisaidia kwamba I stood my ground.
Huyo dada sasa.
Naona kweli ninachojua mambo mengi tunaweza kufanya, lakini ikitokea na katika maisha tukija mbele za Mungu, tujaribu kujikita kwenye maombi, tusi waseme watu. Ukiona watu hasa vijana, mtu anapita kwa muda mbaya, sijui wengine mna wazinzi, wanapata matatizo. Na nadhani tungefanya sana hiyo huduma, hasa watu wazima, kuwasaidia vijana. Yaani kana mtu tu, hata kanisani, mtu akija kanisani hapa, jaribu tu kuongea na mtu. Yaani mtu ongea na mtu, yani hata ukiona dada nakuja hapa au kaka hamuelewi, ingekuwa ni bora jaribuni kuwa mnawaita mwasikilize, jamani, wewe mbona tunakuona kanisani unafanya nini, maisha yanaendeleaje? Kwa sababu watu wanapitia matatizo mengi, wanapita mambo mengi ambao wewe mwingine unaweza ukawa una uwezo, utajua shida ya mtu na una uwezo wa kumsaidia, na ukimsaidia naona inakuwa ni uokovu zaidi. Kama baba alipoongea na sisi last week akasema upendo unaongea kuliko kusema mimi nitaenda nitahubiri watu, nitahubiri mtaani, nije hapa nihubiri. No, tujaribu kuongea na watu. Watu wana matatizo, na wanapokuja kanisani mtu mwingine hataki pesa, tatizo lake si la pesa, lakini tu uongee naye, msikilize, umshauri, ushauri tu. Kuna mtu anakuja hapa kanisani kwamba nikitoka hapa kanisani nisipopata upendo hapa kanisani, hata mtu kuniambia nakupenda, nikirudi kule naenda commit suicide, naenda kujinyonga, kwamba nisipopata mtu ananiambia nakupenda tu, neno nakupenda, kwa sababu yeye halijui. Uona watu wengi wanakuambia nakupenda, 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 nakupenda kila sehemu.
Lakini kuna mtu hata nobody, mimi nimepitia hiyo nobody, ndugu zangu wenyewe, unaona, nobody tells you I love you. Lakini ukimwambia mtu kitu kama hicho, kuna mtu anakuja hapa hata nauli hana ya kurudi. We muulize, we dada, kaka, mambo yako vizuri? Eh? Kuna shida? So mimi nachotaka kusema kwamba Mungu akikufanyia chochote, anything, chochote Mungu anachokufanyia, give him glory, shuhudia. Sio mpaka Mungu akupe magari sijui nini, nikwambie hayo mambo sijui gari, viwanja, yes, they come. But I tell you the truth, siku utafika kwenye hali ya ukosa what they call peace of mind au amani, utatambua kwamba hata ukiwa na magari uwe na kila kitu, those things are useless without the peace of God. Nawaambia ukweli, naambia ukweli. Mimi I am 40 years this year, miaka 40, lakini kitu ambacho namulilia Mungu right now, it is peace. Na nikuja kwa prophet nikaambia, if my country cannot have peace, then there is no use of us tuendelee sijui tunaoa nini familia. Nikaambia it's useless. But kaniambia no, bring your flag. Na naamini Mungu anaenda fanya kitu, naamini hivyo, na mshukuru Mungu kwa ajili ya maisha. That is one. Namshukuru Mungu. I would have been dead by now. Saizi ndio na for the first time tangu niokoke 2009, first time katika maisha kusimama na kumshukuru Mungu ndio hapa leo. Pia ilikuwa ni sijawahi na ilikuwa inaniumiza roho kwamba kwa nini recently tangu nije nikanaumia, Mungu umenisaidia, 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 lakini nilikuwa sioni. Sioni. Mungu naomba ni let me thank God, niwaambie watu namshukuru. Hata recent nilipokuja huku, nimekaa Tanzania ni kama nyumbani. Nilianza kuja huku nikiwa na miaka 17. So nikaja recently sehemu moja nilikuwa nafanya kazi, wakisema njoo ufanye kazi as you wait for, usikae tu hapa without working. So I thank God. Ndugu zangu, Yesu yuko hai. Ndugu zangu, Mungu anasaidia, tukimuomba anajibu. Prophet Joshua alikuwa anasema hata ukianguka, when you fall, fall towards God, kwamba hata ukianguka, sababu sisi ni binadamu, hata ukianguka, angukia, angukia mbeleni mwa Mungu, njoo kanisani na dhambi zako, kwa sababu mtishe yeye mzigo, Mungu yeye ataibeba. Usianguke ukienda kwa shetani, kwa sababu ukirudi kwa shetani ndipo baada ya siku hata mbili utaanza kugundua kwamba hata ile hali uliokuwa nayo ukilalamika ukiwa ndani mbeleni ndani mwa Yesu, utakumbuka kwamba ni million times nzuri kuliko kuwa nje ya Yesu. That's the fact. So nashukuru sana, Mungu abariki. Nina baba ambao ni Prophet Sanga. Tuna Tanzania ni Tanzania, Uganda, Kenya, sijui nini, mbele za Mungu hamna kitu kama hicho, kwa sababu Mungu anasema we are citizens of heaven. And so ukikaa ukasema mimi ni Mtanzania, so sitaombea Mganda au Mkenya, Wakenya wakorofi, kwa sababu mambo kama Wakenya, sijui kuna Wanyarwanda, sijui wa Nigeria wako hivi.
Sijui wazungu, unakuwa na jilimit. Sisi ni kitu kimoja, we have to pray for each other because mbele za Mungu hakuna mipaka, na usipowaombea the same situation ambao wanapitia, one day unaweza ukajikuta na wewe unapitia, kwa sababu kama unaamini kwamba kuna visitation, nadhani Biblia inasema there is an hour of visitation, kuna saa ya kutembelewa na Bwana, na hiyo saa ikifika, kila mtu anatembelewa. Saa ikifika ya kutembelewa na Bwana, kuna mambo haya mawili ambayo yanatokea, either positive au negative. Ukitembelewa na Mungu, mabaya na mazuri yatatokea, lakini mabaya pia yanatokea. So if you find your situation, umegundua kwamba ukijikuta katika hali ya yani changamoto ya kujaribiwa, yani imani yako inajaribiwa na shetani kwa kila engo, just know kwamba God is with you. Ndio maana shetani anajaribu sana kukupiga ili upoteze imani yako, kwa sababu kama huna chochote, huna lolote kabisa, you are just nothing, useless before God. Shetani, the devil can never try, hawezi hata kukujaribu, hana muda na wewe. So kuna hakika alikuwa hapa akasema, ukijikuta kwenye matatizo, changamoto zipo ambao hujajiletea we mwenyewe za kutafuta, changamoto zipo, we jua kuna gundua kitu kimoja kwamba shetani anajua kuna kitu kati yako na Mungu, kuna destiny ambayo ni great, ndiye anayejaribu kupiga ili u give up. So cha kufanya, you should stay close to God. We pambana, confess good, pambana na Mungu, usimwache Mungu, usiende kwa ganga ya kienyeji, sijui wachawi. Mi licha ya kuwa nikana crush na Mungu, naona Mungu nini, lakini solution ilikuwa bado naitafutia. Nikasema let me give myself the last chance. Huyu Mtanzania naona wacha nimjaribu. That is where I got my solution, ndugu zangu. So nashukuru sana. Thank you.
Haleluya. Ushuhuda mtamu sana eh? Umeusikiliza vizuri eh?
Keep watching POG Family TV. Jesus Christ loves you.